Mama yake mchawi, nyoka.
Acha
Ita VJ, sisi ni wachawi.
Mchawi.
Sisi ni wachawi VJ.
Unataka kunichapa?
Sisi ni wachawi.
We mchawi.
Nimekuchapa utafanya, nimekuchapa utafanya.
Si ndio?
kukuwa aje bro?
Huyu anataka kuniua na uchawi.
Huyu demu analia hivyo VJ, huwezi mtu akiwa.
Finya na hakuna kitu yenye unaweza niambia VJ.
So nikanyage.
Hakuna kitu unaweza niambia wewe.
Sasa imekuwa
Kwa nini unakuwa violent?
Eh, na nitakupiga, na nitakupiga.
Kwa nini unakuwa violent?
Hapana, unajua inaniuma hata niita aje mchawi mimi. Mimi nimekuwa na huyu mtu for 4 good years. Maboy wengine wanasuku huku nje na wakata.
ai. Mimi najua Wakisii hata wangeneza niuie huko Kisii.
Haina vurugu.
Oh, sasa inamaanisha
Ona tu vizuri. CL.
yes.
Nyoka kwenu ziko?
Ndio ziko. Juu aliona
Hivyo tu. Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa. Leo tuko mahali fulani hivi amazing. Tuko maeneo ya Kitaru, ama tuseme Kitaru?
Kikuyu.
Kikuyu, tuseme Kikuyu, si ndio? Sawa, anyway. Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa. Leo tuko maeneo fulani hivi amazing. Tuko maeneo ya Kikuyu na niko na mrembo pembeni, amenitafuta akaniita akanambia ako na story nataka tushare, tunataka tujue ako na lipi la kutuambia. Kwanza before tuanze, utuambie kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa CL.
CL.
Yeah.
CL inamaanisha aje?
CL inamaanisha tu hivyo. Ni jina tu lilipata nimepewa na wazazi.
Na umeanza kumove move, tulia tu, songa mbele tu pole pole na utulie tu kwa kamera ndio tukupate vizuri, si ndio?
Up, up.
So CL ni jina yako ya ID. Uko na ID?
Eh, lakini si ID. ID ni Triza.
Oh, sasa Triza na CL Triza CL.
CL ni nickname.
Oh, ni nickname, jina ya mtaa, si ndio?
Ndio.
Kaveve Kazoze.
Ndio.
Anyway, umenitafuta, umeniambia uko na story unataka kushare ama kuna issue unataka kuaddress. Inaenda aje issue yako?
Issue yangu ni niko na this boyfriend. We have been dating for 4 and 6 months. But siku hizi amechange. Nikimcall hapick calls zangu, nikimtumia text hareply, ama nikimcall ananiambia "I'll call you later", nangoja ni call but hanicall. Sasa sijui shida iko wapi, amechange tu sana.
Yaani miezi 4, CL ulikuwa ushampatia roho yako. Miezi 4 ni midogo sana.
Miaka 4.
Oh, miaka 4. I'm sorry, I'm sorry.
Yeah, yeah.
Nime overdo. Oh, I'm sorry. So nini unaweza kuwa unataka unaweza fananisha ni kama unaona anakuhepa, labda mlikuwa na ugomvi.
Yenye inaeza fanya tu nishuku ananihepa ni ati alikuwa kitambo alikuwa anakuja kunivisit, nikimcall hadi hakuwa ana take time kupick, ananitext, asubuhi yeye ndo anakuwa the one kunitext morning, but siku hizi nangojanga anitext, sioni, namcall, hareply, sometimes ana hang up, ananiambia ati ako busy, ningoje kiasi, nangoja calls, but
Yeah. Yeah. Mwanzo najua mapenzi, wakati mapenzi yalikuwa yamenoga, alafu kuna mahali ilifika.
ehe.
Tofauti gani ilikuja kati yako naye ukaanza kuona ni kama anakulenga ama nini saidi yako unaona huku cheza kaa wewe ndio unaona like anakulenga?
Maybe juu kuna day fulani tulienda nyumbani kutembelea wazazi. Sa venye tulirudi kutoka nyumbani kurudi Nairobi, alichange kabisa.
Okay, nyumbani wapi?
Alichange. Kisii.
Kisii.
Yeah.
Oh, mlitoka huku na huyu boy ni wa hapa? Ni wa huku Kikuyu?
Yeah, ni wa huku.
So uliona ukamwambia mwende muone wazazi, alafu mkirudi ndio sasa fomu ijipe.
Yeah. Yeah.
So we unaona hapa ni mahali sahihi pa yeye atakuja, ama kama anakulenga mkiwa wawili, sisi atakuja kutusikiliza kweli?
Hey, sijui, lakini this is the place kwenye si humeet, tuna meetingi huku daily sometimes. Sijui kaa atakuja juu mi humcall anakataa kupick, namtumia message anakataa, maybe nimwambie ni something urgent ndo anaweza kuja.
Na ni msee wa hasira, ni msee ako ni mtu aina gani? Juu akikuja tuwe tayari kutoroka, juu sisi kitu inatusaidianga ni miguu yetu, mbio ninayo.
Yeah.
Kama ni mtu wa vita tukue tumejipanga mapema, kwa sababu kama anaweza chukulia vingine, si vile sisi tunafikiria.
Si, yeah.
Sisi tuna amani, tunataka tu tuone like yeye ni nini aliona ikakuwa sasa yeye afanya na anaona hataki mahusiano, au sio?
Si mtu wa hasira hapo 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 sasa si akuangi wa hasira, anakuanga ametulia, lakini akijam anakuanga mbaya.
Okay.
Yeah.
Anaitwa nani kwanza?
Anaitwa VJ.
VJ.
Yeah.
Na watu wanaitwa VJ wanakaa watu hatari. Ashai kucheat ama ushai msuspect na mtu?
Ai, hapana. Hajai.
Okay.
Hadi sijai sikia fununu.
Lakini hapa vile mmekuwa venye mmekuwa nini, hakuna fununu umesikia like VJ anaku avoid kwa sababu labda kuna mse fulani na fulani?
Venye tulitoka nyuma. Ai, sijasikia hiyo. Juu nilikuwa na try kuinvestigate, nikatuma mabeshte zake, nikauliza kwani VJ siku hizi form ni gani? Ananiambia, ah, VJ ako tu sawa, ni venye anakuanga ameshikana shikana kidogo, ako busy. Na mi venye najua VJ, VJ hakuangi busy.
So tunaweza pigia VJ before tuende mbali ndio tu save time na pia tuangalie itakuwaje.
Yeah, tunaweza.
Unaweza tu mpigia, dial namba yake alafu mpigie tuongee na yeye alafu tujue ni aje.
Yeah, sawa.
Wapita njia wanapiga kelele lakini itakuwa sawa.
Yeah.
Angalia tu namba yake. Ya tunaweza hata usipopata VJ uko namba yake najua uko nayo off head.
Ndio hii. Yeah, niko nayo.
Siku hizi watu wanashika namba off head.
Mhm.
Tupiga tu simu alafu tuweke loudspeaker au sio?
Sawa.
Umeweka loudspeaker.
Ngoja. Ngoja tupige.
Take your time, take your time.
Yeah.
Take your time. CL VJ VJ CL. Hivyo ndio mliamua mtafananisha majina. Juu huyu ni VJ, wewe ni CL.
L, yeah.
Hey, Marco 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 yo.
Mhm.
Simu yako haina credit.
Anatry ashiki namcall lakini ashiki.
Naweza tumia yangu. Ashike.
Yeah.
Uweke loudspeaker ndio tu. Weka loudspeaker.
Yeah, nimeweka. Hello.
Hello.
Mambo. Hello.
Yes.
Mambo.
Poa.
Uko aje?
Ah, wewe ni nani kwanza unajua? Eh?
Ni mimi, your girlfriend.
Ai, mimi niko busy. Sasa
Si ukuje tu, ni kitu urgent.
wewe ni pesa nataka tu najua sasa.
Mwambie tu kwa
Niko ile place yenye si umeet. Kuja tu kiasi, kiasi tu please.
Wewe nataka na mimi pesa.
naweza ongea naye. Naweza ongea naye. Naweza ongea naye.
Sawa na
Kuna msichana, yeah, ongea na Joel.
nani?
VJ.
Yesu umenicheat tayari.
VJ, ngoja VJ.
Yeah.
Ni aje bro?
Vipi?
Wanaume wanaongea, hakuna mtu amekucheat. Niko na demu yako hapa na amenitafuta tu, alikuwa anataka tuongee, ameona njia rahisi ya kukufikia, tunaweza ongea. Mimi naitwa Mkabwa. Akaona njia rahisi ya yeye kukupata, anaweza niita, tunaweza ongea, alafu kuje kila kitu ikue sawa.
Eh. Eh.
Juu ameniambia umekuwa ukimlenga na nataka ajue tu, kuje umwambie reason ya wewe kumlenga ni gani. Hakuna noma. Hakuna mtu anakucheat, yeah.
Sawa. Sasa nifahamu hivyo.
Uko wapi? Uko dakika kama ngapi hivi tukupatie bro? Uko around?
Dakika moja hivi nakuja.
Dakika moja.
Yeah.
Okay bro, thanks, thanks manze. Ukifika ndashukuru eh.
Haya poa.
Ah, sawa.
Sawa.
Na ni msemo, ni msemo.
Si unaona, but ingekuwa ni mimi.
Alikuwa anateta ni kama kwa nini amekuuliza ati wewe ni nani?
Yeah.
Yaani ana namba yako?
Ako nayo.
Mbona amekuuliza wewe ni nani?
Hivyo ndo hufanya, as in anataka kunifilisha. Ni kama a date the relationship.
Oh, ni kama mahali yako ako na msee, ni kama ako na dem saa ana pretend like hakujui.
Ni kama, yeah. Yeah. Hivyo ndo hufanya by the way.
Unafilaje boy wako aki react hivyo?
Inani hurt tu sana cause nikiimagine the memories we shared, kwenye tumetoka ni mbali, cause unajua kwa relationship, nimekaa kwa relationship for 4 good years, sijai mcheat, sijai fanya shit, lakini yeye sijui ni nini mbaya, but hakuwanga hivo, hakuwa hivo.
Yeah. Okay. Okay. So wacha tu chill, tusiongee mambo mengi sana. Labda tunaweza ongea mambo mengi alafu akuje overreact na tumemwambia tu ni kwa uzuri, si ndio?
Yeah.
So wacha tu chill, tutafute VJ alafu tuta nini. Wacha tukatie hapo, tungoje VJ, usibanduke. Tumengoja VJ na VJ amefika, so tunataka tujue yeye na CL shida ni nini. Bro, inakuwaje?
Ah, ni fiti.
Kwanza pole, nimekusumbua, hatujajuana, lakini heshima yako na kushukuru kwanza kwako kufika.
Haina noma.
Unajua huyo?
Au namjua.
Vizuri eh?
Eh, namtambua.
So amenitafuta vile tu nimekuambia kwa simu, akaniambia umekuwa kwa relationship like 4 years, but now vitu tu zime happen, umeingia mitini.
Yeah.
So ataongea alafu tujue ni aje. VJ ndio huyu sasa, mwambie kwa nini vile tu ulikuwa umeniambia unaweza ongea naye.
So VJ, nimekuita hapa juu nimeona umeanza kuchange. Day yenye tulienda ushago kumeet my parents, venye tulirudi huku ukachange. So nikauliza Frank, ai na Frank siku hizi beshte yako kwani rada? Akaniambia, ah, nakuanga busy na mi venye nakujua hukuangi busy for me, kuanga unanicall, kuanga unanitext. Siku hizi naamkanga asubuhi I'm like, ai kwani chali yangu hanitext, hadi haezi nipigia, nakaa like hadi one week you're not calling, hadi nikuje nikutafute na nikikupata unakuwa tu mrude, unaniongelesha vile unataka, like siku hizi umemea tu pembe, una hadi sijui what is it, sijui. Juu nakuulizanga tu kwani VJ what's wrong, unaniambia tu me I'm good, me I'm good, nikikucall una hang up, unaniongelesha venye unadai, huwezi nipigia.
Okay, CL, wacha labda tu tuulize VJ. VJ, demu amesema alikupeleka kwao Kisii. Vile mlitoka Kisii ukafika huku ndo ukaanza kuchange.
Ndio maana nimemsikiliza aongee mwenyewe hapo.
Juu naona amejirudia.
Eh.
Wewe vile ulitoka kwa kina CL.
Eh.
Uliambiwa nini ama ni nini yenye ilifanya mfike Nairobi ama hukufurahia mazingira ya kwao? Nini ili happen? Umwambie asikie, at least asipanic. Asikuwe na machungu, na wewe unaweza tu umwambia mimi si hivi na hivi ndio imefanya mimi siwezi kaa na wewe. Mwambie tu hadharani.
So mi bana, tulitoka Nairobi, tukaenda mpaka kwao Kisii huko. Ai, cha ajabu yenye niliona mama yake. Mama yake mchawi. Mama yake mchawi nyoka.
Acha. Nyoka hapana bro.
VJ mamangu ni mchawi.
Si ndio nakwambia ukweli?
VJ mamangu ni mchawi.
Nyoka aje bro?
Msee nakwambia nyoka.
Nyoka uliona nyoka wapi?
Uliona wapi hiyo nyoka?
Yaani mimi nimeketi pale nje. Naona nyoka inatokea kwa mandizi pale.
Nyoka.
Oh, sasa nyoka ikitokea kwa mandizi inamaanisha hiyo nyoka ni ya mamangu.
Inakunywa uji, inaenda ndani ya nyumba yenu. Si ilienda ndani ya nyumba yenu?
Sasa venye ilienda kwa ndani ya nyumba yetu, maybe ilitoka huko kwa mandizi ikaingia kwetu.
Nyi wachawi.
VJ, sisi ni wachawi. Sisi ni wachawi VJ.
Unataka kunichapa?
Sisi ni wachawi.
We mchawi.
Nimekuchapa utafanya, nimekuchapa utafanya, utafanya, nimekupiga.
So ona ananichapa juu ni ukweli.
Nyoka bro. Tuende pole pole. Nini li happen ukaona nyoka? Nini li happen? Mliingia nyoka ilitokea wapi? Tuelezee vizuri. Tuelezee vizuri. Tuelezee vizuri. Nyoka aje bro?
Lakini sasa ni hivi imekuwa kunipiga ama namueleza yeye ananichapa.
Okay. We okay. Unajua hata kama ni wewe ulikuwa umeambia mtu wewe umeambiwa kwenu kuna nyoka, lazima overreact.
Utaita aje mamangu mchawi?
Si ukweli mama yake mchawi.
Utaita aje mamangu mchawi VJ?
Ukweli mama yako mchawi. Mchawi ndio maana nakwambia.
Oh, this is serious.
Okay, CL. CL songa tu kidogo. Ebu VJ amesema amekwambia reason anakuavoid. Sisi before VJ atuambie hii habari ama habari alizitoa wapi, kama hata aliona nyoka, wewe tuambie ukweli. Kwenu hujaisikia kama kuna nyoka kwenu?
Mi sijaisikia. Hadi sijaiona.
Okay, VJ, nyoka uliona ilitokea wapi?
Kwao hapo ndio kuna
Ulikuwa okay, wakati mliingia ulikuwa umekaa wapi? Mlikuwa mmekaa wapi?
mimi nimekaa pale ndani kwa nyumba mama yake.
Sitting room.
Kando kule kuna nyumba zingine ziko huko juu. Unajua huwezi ingia kwa nyumba ya mama yako.
Sitting room unaingia tu.
Eh, ndio niliingia, lakini cha ajabu niliona nyoka inakunywa uji ndani kwa nyumba ya mama yake.
We.
Surely.
Alafu unataka mimi niendelee kuwa na wewe ati nimepotea.
Surely VJ. Surely.
Kwanza anasema nimemea pembe.
Nasi basi kama usingekuja tu uniambie CL wewe ni mchawi, nyinyi kwenyu ni wachawi, mliona mama yako. Mbona hukuniambia unakuja kuongelelea hapa? Mbona hukuniambia unakuja kuongelelea?
Hakuna heri niseme ukweli. Mimi sikufurahia wakati nilifika pale nikaona nyoka. Nyoka kubwa. Alafu huyu anasema mimi niendelee kukaa na yeye mchawi, kwao wachawi wana nyoka.
VJ, mimi ni mchawi.
Si ni ukweli?
VJ unaniita mchawi?
Wewe mchawi.
Mimi ni mchawi.
Wewe mchawi. Eh.
Yaani VJ nimekuwa na wewe for good years, for good years. Sasa unaniita mchawi.
Unataka kulilia nani machozi?
VJ unaniita mchawi.
Mimi na machozi, mimi pia na machozi. Wewe mchawi ni nini?
VJ unaweza niita mchawi surely?
Hata ukilia pia mimi na machozi naweza lia. Si unaona anajililisha juu mambo ukweli.
Yaani VJ, mimi ni mchawi, si ndio?
Ukweli.
Yaani nilikuwa tunajiwestia tu time yangu nikikupenda wewe, si ndio?
Wewe unataka kuniua, si ndio?
Kukuwa aje bro?
Huyu anataka kuniua na uchawi.
Huyu demu analia hivyo VJ, huwezi. Mtu akiwa kwa angekuwa mchawi angekuwa analia hivi.
Ha! Mimi siwezi kubali. Si niliona, nilishuhudia mwenyewe, nikubali kitu nilishuhudia.
Nyoka uji.
Nyoka inaenda kunywa uji chumbani mwao. So
Hadi I've got no words. I'm confused like hadi sijui.
Mtu anaweza pretend kwao ni wachawi akilia.
Unajua hii machozi ni za uongo.
Kwanza kitu inaniuma, unaita aje mamangu mchawi?
Hii machozi. Mamako, si ndio?
Huyo mama ukizajua kwenye huyo mama ametoka na mimi wewe.
So
Kama si yeye singekuwa hapa na singekuwa mtu wako na tu ungeiniona tungeipatana.
hata sijui nilikutana na wewe nini.
Unajua vijana unajifanya sasa wewe ndio uko na kiburi, like wewe ndio unaweza fanya tu kitu yenye unadai, si ndio? Eh?
Si ati nadai.
Wewe sasa ndio uko na kiburi, si ndio? Uko na kiburi.
Mimi na wewe nani ako na kiburi? Kwa nini hukuniambia mna nyoka kwenu basi nijue?
Sasa mimi ningejua aje?
Ai we.
Ningejua nilikuroga.
Mimi siwezi kubali. Uliniroga.
Viji nilikuroga.
Si ndio uliniroga?
Hey. Unajua huyu anijui. Huyu anijui. Ananijua huyu. Viji nakwambia naweza kukanyaga hapa na hakuna kitu unaweza niambia wewe.
Si unikanyage.
Naweza kufinya na hakuna kitu unaweza niambia VJ.
Si unikanyage.
Hakuna kitu unaweza niambia wewe.
Sasa imekuwa
Kwa nini unakuwa violent?
Eh, na nitakupiga, na nitakupiga.
Kwa nini unakuwa violent?
Hapana, unajua inaniuma hata niita aje mchawi mimi. Mimi nimekuwa na huyu mtu for 4 good years. Maboy wengine wanasuku huku nje na wakataa juu ya huyu mtu hapa.
ai we.
But unajua kwa show yangu hufai kupigana. Tumemuitia na amani, tumemuita na nampiga.
Pia mimi najua kukasirika msee.
Ah ah, mbona niongeleshe vibaya?
No, VJ, huyu demu ashai kupiga tena?
Hakuna, mimi nashangaa anainuaje anainua mkono kunipiga mimi sasa.
Yeah, nainua kwa sababu unaniita mchawi.
We si mchawi, mimi najua.
Yeah, nainua juu unaniita mchawi.
Ai we.
Huwezi heshimu boy child.
Ah, ah, siwezi, si pia yeye aniheshimu. Angekuwa ananiheshimu angeniita mchawi. Na kwanza anatusi aje ati mamangu ni mchawi. We! Hebu mimi usijaribu kunitafuta.
We si kwenyu wachawi, shida ni nini?
Okay. Okay. Tumalize hii story. VJ, wewe ushaambia huyu kwao ni wachawi, wana nyoka. Na uliona nyoka ikikunywa nini? Uji uliona.
Si kuambiwa. Eh.
And then so uko na mahusiano mengine?
Mimi sina hata girl mwingine. Huyu ndio nilikuwa namwamini lakini sasa hivi
Okay. Okay. Wewe unaona ushaambia huyu mamake ni mchawi ama kwao ni wachawi.
Eh.
Na huyu ameoverreact. Wewe unaona mtaendeleaje na mahusiano na huyu ama wewe utaendeleaje na mahusiano na huyu na ashasema kwenu ni wachawi? Mamake akisikia hiyo story.
Ah ah. Mimi siwezi endelea na mtu kama huyu.
So umeridhika?
Siwezi endelea.
Umeridhika?
I'm done. I'm done.
Like that.
Hata umefanya vizuri. Hiyo ndio nilikuwa nafikiria.
Yeah, si ndio, si I'm done.
Sasa wewe uniite tusuluhisha, alafu tena useme tena urudi useme ulikuwa unampenda kweli mwenzako?
Nilikuwa nampenda tena vibaya sana. Hakuna venye mtu unajua sasa si ni wachawi.
Utaambiaje mtu
Si unaona sasa watu wako watasema ule msichana ndo amefanya, yeah, watasema amemroga ama sasa tuseme atoke hapa aende apate accident, apate kitu tu yoyote imfanyikie.
alimroga? Sasa hii machozi ulikuwa unalia tuite ya mamba ama?
So watasema ni mimi. Ah, si ya mamba, ni venye inaniuma, inaniuma. Si ya mamba, Hapana, hapana, si ya uongo.
Hiyo uongo, hiyo machozi yote ni ya uongo. Mimi
Na
So
nakujua, namjua.
mimi vijua usijaribu kunitafuta maneno.
you believe, una believe kwa kina huyu alikuwa amekupeleka kwao like uzoee nyoka mapema ama wewe kwako ilikukujia aje hiyo kitu?
Nikidhani ni hivyo kwa sababu siwezi enda tu mara ya kwanza na nyoka ikatokea hivyo.
Na imetulia.
Hiyo ni hivyo. Eh, tena ni chokozi inapita tu. Sasa mimi siwezi.
Hiyo ni yako VJ.
Yangu aje na ni kitu ya kwenu.
Hiyo ni yako.
Okay, tuongee ukweli. Umeishi kwenu, how old are you?
I'm 19.
19.
Yeah.
Vile umeanza kujijua kama wewe. Hujaona nyoka kwenu?
Sijaiona. Sijaiona nyoka mimi.
Huyu alionaje nyoka inakunywa uji? Wewe ile siku akiona nyoka ikikunywa uji, hukuiona?
Sikuwa naye, mi nilikuwa nimeenda mtoni kufetch water, yeye alikuwa home peke yake. Sasa mi sijui, mi hadi sielewi.
Hawezi sema. Juu unajua ni wachawi hawezi jitambua.
Sasa ndasema aje na sielewi VJ.
We mawe.
Ndasema aje na sielewi.
Si unajua kabisa kwenu nyinyi ni wachawi afu hutaki kusema. Na huku niambia. Ai, mimi hiyo siwezi kubali. Hata saa hizi jua ni ameniroga ama ni aje. Juu hakuna kitu nafanya juu yake.
Wakati ulikuwa na yeye ulikuwa na mafanikio. Before you uone nyoka ulikuwa na mafanikio.
Toka tu vile niliona nyoka na ni venye nilianza kukosa kwenda kumuona hivyo hivyo. Hakuna kitu sasa napata. Sasa nashindwa waliniroga ama vipi? Hakuna, toka tu wakati huo.
Wewe unajua je kama hiyo nyoka ni watu wa kwenyu walikusukumia?
Sasa umeanza kwenda kwetu.
Si ndio? Sipo umeingia kwetu.
Umeanza kwenda kwetu.
Sipo umeingia kwetu.
Ushaenda kuna VJ?
Huyu si
Sijaienda kwao.
Lakini na wewe unapelekaje VJ kwenu na wewe ndiye alikuwa kupeleka kwenu wa kwanza, kwao wa kwanza?
Muulize kitu kaa hiyo.
Yeye aliniambia unakuanga na wazazi, nikamwambia yeah, wanaishi huko, nikamwambia hapana.
Ulimpelekaje kwenu?
Akasema ningependa kuwa visit ndo wajue mimi ndo mtu wako. Juu hizo 4 years Maybe pia wao ni wachawi ndo
VJ, mbona hujaipeleka udemu kwa kwenu?
Si usikize.
maana hataki nijue.
Nilimwambia ni
Kwa hivyo nyinyi wote ni wachawi.
Sasa maybe wao ni
we.
Tuko na wachawi wawili hapa, si ndio?
wachawi, wao ndo wachawi.
Oya, sikiza. Huyu nilimwambia nimpeleke home, akasema tuende kwanza wapi kwetu. Mimi nikasema tuende kwanza kwetu ndio rudi tuende kwenu. Akasema mimi najisikia tu tuende na wewe kwetu, mamangu anakutaka. Kumbe sijui ni hizo majini zao zinataka. Sio mama yake.
We.
Sasa ndio maana mimi sikukataa kumpeleka nyumbani.
Ah ah, hapana.
Mwenyewe wewe mwenyewe si ulisema niende kwanza kwenu.
Ah ah, ah ah, uliniambia ati huu nataka tuende kwetu. Nikakwambia juu mimi nilishaambia, juu huku umeambia wazazi wako tuna date. Nikakwambia juu mimi nilikuwa nishaambia mama wangu tuna date, acha tuende kwenye mama wangu wako tumwambie, nimuonyeshe mtu mwenye nakuanga naye. Juu alikuwa ananiuliza oh sijui nini nini, nikamwambia yeah, mimi niko na chali tunakaanga naye huku. Akasema naweza penda kumuona. Ndo nikakupeleka kwetu.
Alafu sasa hiyo nyoka hiyo mimi niende sasa nyoka na wazazi wako ndo familia yenu, si ndio? Mimi nakwambia ukweli.
Okay, tumalize aje? Tumalize aje? VJ, utaendelea na huyu demu?
Ah, huyu mimi siwezi.
Unamsamehe? Umeridhika na VJ? VJ amesema maamuzi ya VJ umeheshimu.
Unajua hafai ku take decisions na ajui, hajachunguza hiyo story vizuri.
Okay, so wewe bado you are still in love, eh? You're still in love.
Yeah, I'm still juu ni hard sahi ni hard kwangu kumove on.
So
Juu sahi
kwako unaonaje?
Ai, kwangu ni noma.
Wewe bado umeshikia ya kauli.
Mimi saa kufa. Mimi saa kufa sasa, mimi bado ningali kijana.
Ni kama umeandikiwa ukufe kwa sehemu za nyoka.
Ai we.
Unaizuia aje?
Sehemu za nyoka. Sieri niume basi kuliko niende nifanyiwe mambo kama ya uchawi.
Umesema mwenyewe nyoka ni pole kabisa, haikuwa na ukorofi wote.
Nyoka inakupita tena kiupole, ina haraka. Alafu baada tu ya dakika 2 na huyu anatokelezea.
Kwa nini huku shout bro?
Sasa ni shout.
Na kwa nini huku mbona hakuniambia?
Na mbona hukuambia huyu dem nimeona nyoka?
Si angeniambia, mbona hukuniambia?
Kwa nini hukumwambia nimeona nyoka kwani hiyo nyoka ilikuwa ya nini na hiyo nyoka haina vurugu?
Mimi najua Wakisii hata wangeneza niuie huko Kisii.
Oh, sasa inamaanisha Wakisii wote ni wachawi, si ndio?
Mimi si pengine juu sasa nimeonea kwenu wa kwanza.
Oh, juu wewe ni miuji, mbona sikusema wa Uganda ni wachawi? Na najua yes mnakuanga wachawi. Hata mbona sikusema?
Oh, Vicky si Mkenya?
Mimi si Mkenya.
VJ si Mkenya?
Si Mkenya.
Oh, wewe ni miuji? Mbona unajua Kiswahili hivyo fresh kabisa?
Sienda alinifunza.
Eh. Sasa ungekubali nyoka kaka kama
Ai we. Mimi siwezi, naambia nyinyi watu wa nyumbani.
Basi inamaanisha hakuwa ananipenda then.
Okay, kama unapenda VJ, ni ukweli unapenda VJ. Tunaweza ongea hili. Kwa sababu hata kama kwenu kuna nyoka, VJ wewe hujapenda, hukupenda nyoka, ulipenda huyu. Unaelewa?
Yeah.
Tuongee vizuri.
Sikiza.
Kwenu kama kuna nyoka, hiyo makosa si yako. Wewe ulizaliwa ukapata nyoka vile VJ aliipata.
Yeah.
Na tuambie kama unapenda VJ, tuongee ukweli. Kwenu kuna nyoka. Na mlikuwa na nia gani na VJ na nyoka? Ama wewe unajua kwenu kuna nyoka lakini hiyo you know your business. Wewe biashara zako ni nani? Ni VJ. Tuambie hadharani leo. VJ ndio VJ asihangaike. Mwambie VJ, yes kama kuna nyoka tuambie, lakini mwambie VJ nyoka za kwetu sina uhusiano nazo pamoja na wewe. Mimi ni wako na kutaka wewe minus nyoks. Unaelewa?
Mimi
Tuambie tu ukweli, tuambie tu ukweli.
venye mi hujua, venye mi husikia hizo area kuna kuanga na wachawi.
No. Forget about wachawi.
Sasa maybe those
Forget about wachawi. Nyoka hizi kuja kwenu kunywa uji na ni ya mchawi ya kuwa kule. Unaelewa? Mnakaribiaje nyoka ya mchawi na nyinyi si wachawi? VJ hana shida na hiyo. Wewe ukishajua ukweli, lakini na akupromise yeye na nyoka za mama yake na baba yake hazimuhusu na ama kwako hatazingatia.
Sasa
Unaelewa? Tuelewane tu vizuri. Ciel.
Yes.
Nyoka kwenu ziko?
Ndio ziko. Juu aliona siwezi kataa.
Hivyo tu. Hata ushaisikia watu wakisema kwenu kuna nyoka.
Na kwenu ushaiona nyoka tu zikitembea, lakini hizo si biashara yako, si ni kweli?
Yeah.
So kwa nini unamblame huyu?
Namblame.
Labda yeye hajaenda kwa buka la wanyama aone manyoka, kwenu anakuja kwenu anapata buga la wanyama. Si hata kama ni utatoroka. Unajua wewe ulikuwa umezoea, yeye hajazoea. So you'll be sorry.
Pia anafaa kuwa sorry juu ametuita si wachawi.
So hizo nyoka ni za nini? Hizo nyoka zaidi ni za nini?
Mi maneno ya nyoka sijui, maybe turudi nyumbani tuulize wazazi.
Okay, nimesema wewe unajua kwenu kuna nyoka, nyumbani kuna nyoka, si ndio? Utuambie hiyo nyoka mama yako ama wazazi wako wanafanyianga nini hizo nyoka?
Hizo nyoka maybe sasa ni shosho ndo wanatumia.
Oh, ni za shosho.
Yeah.
Lakini huwa zinakuja kwenu kidogo juu zinajua nini?
Kitu kaa hiyo. Yeah, maybe.
VJ amekubali kwa kuna nyoka.
Sasa angesema hivyo venye
We
yeye anasema saa hizi.
Na wewe vile ni baby girl uogopangi nyoka ukiona ikipita?
Huyo hawezi ogopa, hata mwenyewe anakaa tu kukaa nyoka hizo. Sasa ataogopaje?
Si unaona ashaanza matu, ananitusi. Vile ananitusi.
Sio nakutusi, nakwambia ukweli. Mimi nasemanga ukweli.
We, yani this is real. Hii dunia ni real.
So unasikia mwenyewe anakubali ati nyoka za jirani. Nyoka za jirani zinaweza kuja kwenu.
Ameadmit, amesema ni za shosho but zinajua kila nyumba ni za, amekubali, lakini amesema biashara zake na nyoka hazipo kwako.
Sasa unasikia watu wa kwetu wameokoka, alafu sasa itakuwaje?
Wewe unampeleka Uganda.
Si ataua watu wote.
Okay, tumalize aje, tumalize aje kwa sababu ya muda, tumalize aje.
Mimi naweza msamea.
Utamsamehe.
Eh.
Alafu mtarudiana.
Hapo ndafikiria, siwezi mrudia tu mara moja hivyo, sijui amepanga aje.
Utasoa kupea muda alafu mfikirie ndio mjue form ni gani.
Hata venye ameniita hapa sijui nimerogwa mapema ama nini.
Okay.
Juu nimesikia tu nimekuja na nilikuwa nimekataa, lakini mguu ikajisukuma. Sasa sielewi. Hii ni kama amenitumia huko kitu ndo nikajileta.
Anyway, CL, talk to him.
Sawa.
Tukimalizia.
Mi vile hivyo venye unasema ati oh, sisi ni wachawi. Yeah, uliona nyoka. Lakini hiyo nyoka haikuwa mimi na mimi nakupenda na si ati nimekuroga. Venye unasema ati wewe nimekuroga, mi sijakuroga. Maneno ya nyoka, maneno ya huko kwetu, acha iishie huko. Si tuendelee tu na relationship yetu where we stopped. Yeah, hivyo ndo mi naweza penda kukuambia.
Okay, so VJ vile amesema hivyo ameongea vizuri na mtaongea, utafikiria alafu umwambie fomu ni gani, si ndio?
Pengine nikufe alafu nifufuke tena ndio naweza mpenda tena.
Na lakini hiyo kufikiria unaenda unafikiria nini? Kama unasema utafikiria ndio umwambie, utakuwa unafikiria nini?
Kufikiria. Naweza fikiria kama anaweza rudi ama aende. Juu sasa
Ujue demu alikuwa anakupenda. Tukimalizia mhug tu alafu tuende.
Hug.
Si ni demu yako, mhug.
Ndio niende nazo nyumbani.
Mkumbatie. Nyoka ziko wapi hapa? Nyoka ziko Kisii.
Haya.
Hazipo huku ama kuna moja huku? Kuna moja umepewa kadogo huku.
Maybe anatembeanga nayo, sijui.
Mhug tu, ni demu yako just.
Basi acha kuhug ikweni amenihug mimi, basi acha tufanye hivyo.
Mimi ananihug aje? Mimi ni mtangazaji jamani.
Haya. Bwana. Mimi naogopa, mimi naogopa.
Mimi ni mhojiaji. Mimi na hapana. Mimi naje kwa na hug demu yako aje bro?
Haya. Haya, sitaki hiyo.
Mimi na hug demu yako aje?
Unaweza muhug juu mimi sitaki.
Ah, mimi nilikuwa nimeomba tu like baby girl amelia, nilikuwa naomba tu like at least tuachane na yeye akifeel good.
Aya, hata kama amelia mimi niko na machozi sasa, mimi naweza lia pia mimi, lakini kuhug.
Like alikuwa amekumiss.
Ah, siwezi.
Ulikuwa ready kuhug VJ?
Yeah, I was ready for anything yenye itakame up.
Ai we, mi hapana. Ama basi hug mkono moja hiyo. Lakini mimi Hii mkono moja hii.
Hug mkono gani? Si hug basi VJ mkono moja.
Ai.
Mkumbatie vile mkumbatia kwa barabara, alafu tufunge tuende.
Na isikatae kufanya kazi nikifika nyumbani.
Sasa ashaanza kudoubt.
Juu unajua ai.
Ashaanza kudoubt saa haina haja.
Lakini na wewe kitu ulikosea, ungeambia VJ kwenu venye kuko, ungemwambia mapema usimpeleke alafu akastukia. Hiyo sasa ndio hapo ndio ulikosea. Ungemwambia mapema. Hata kama ni mimi ingekuwa nimekusamehe, nimekutupilia, nimekuhubiria, ingekuwa kwangu ni rahisi. Na kama kwenu mnapenda vile mmesema mmeokoka, so msaidie basi. Huyu mpenzi wako msaidie atoke kule.
Ni wazazi wangu ndio wameokoka, lakini sasa hata kama kwetu tumeokoka, ni wazazi wangu ndio wameokoka. Sasa mimi sijui kama nimeokoka.
Anyway, ni sawa. So tumekuwa na VJ na CL. Sababu kubwa ya VJ kuondoka kwa mahusiano ni sababu tu ya nyoka za kina CL, na hata hilo mimi sikuwa nalifahamu.
Na tulipiga simu, VJ akakuja na ni dhahiri amesema vile kuko na uzuri tu. CL pia naye amefanya nini? Ameadmit nyoka ziko kwao, lakini anasema hana lolote. Ama hana chochote na hizo nyoka, nyoka za familia, yeye hayupo, hayumo yani, amejitoa, lakini anampenda nani? Anampenda mpenziwe. So kama watarudiana, tutakuwa tukirudi hapa tujue form ni gani. CL alipata nafasi ya kurudiana na VJ ama VJ alimsamehe nini, tutaongea hapa nyuma ya kamera alafu tujue form ni gani, tutawaletea habari kamili. Niite Eric Mukabwa, shalom shalom. Ama kuna mtu nimefungia nje?
Pengine umemfungia juu anaonekana amefungiwa.
Kuna kitu ulikuwa unataka kusema nimekufungia?
Sina lolote la kusema.
Uko fresh. Ungependa VJ aende afikirie mrudiane, right?
Yeah, afikirie the memories we shared together, venye tulikuwanga pamoja.
Yeah. Yeah, amenaumelia kweli ya ukweli.
Like ni hard kusahau what we shared.
Ni ngumu. Ni ngumu sana ya bro. Bro pia wewe nafikiria kama unaweza saidia udemu, eh? Kama alikuwa anakupenda, kuwa na roho ya nyama, unaelewa?
Mimi nimemhurumia na roho ya kushoto lakini sasa sijamhurumia na huku. Pengine nifike nyumbani ndafikiria.
Ya, fikiria tu zote zikue zishikane, umsamehe baby girl enjoy, si ndio?
Poa.
Yeah, fresh fresh. Asante bro manze kukuja. Nilikuwa nimejua wewe ni mtu umepigwa kofi bana, sijui nini ningevumilia hiyo kofi.
Chunga usiende ukafanyiwa na wewe madhara pia.
Mimi huyu ndimu yako, so mtaongea alafu mambo ikuwe sawa. Fresh, si ndio?
Ah, poa.
Bye bye, eh.
Ah, fit.
Don't worry, itakuwa sawa, okay?
Sawa.
Itakuwa sawa. Na ikiwa sawa nipigie pia, sawa?
Sawa.
Nikuje tuone, tusalimie na VJ, tukunywe soda, si ndio?
Haya.
Bye bye, shalom.